Hello Tanzania, leo kama kawaida katika Love Point utakuwa na mimi Ziana Bakali, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Paul, anapenda kujiita mtoto wa balozi.
Na Ziana na kupata barabara kabisa hii leo tena nikiwa katika mtaa wa Nyerere Square kwa mara nyingine tena, ambapo tena kuzungumzia katika masuala ya mahusiano zaidi, lakini kwamba ndoa imekuwa chachu kubwa sana hasa kwa wananchi au kwa wale watu wote ambao unajua wanapenda hivi vitu.
Kaka, mambo?
Safi, habari.
Safi, unaitwa
Mimi naitwa Mohamed Ali.
Mohamed Ali. Umeoa
Ya, nimeoa.
kweli?
Ndio, nimeoa.
Naomba uniambie kwamba sababu zipi ambazo zinapelekea wengi ambao waliokuwa kwenye ndoa wanatamani kutoka kwenye ndoa? Ni ipi ambayo sababu pekee ambayo inapelekea?
Yaani hapo sababu kubwa ambayo mimi naiona kwa mapana kwamba ndio imekuwa changamoto ambayo kwa sasa hivi kidogo kwa wengi kwa age yetu inakuwa ni shida. Ni kuingia bila kujiandaa au kuamua.
Ukiwa unasema kwamba kuingia bila kujiandaa, unakuwa unamaanisha nini?
Kujiandaa. Yaani hapo pointi yangu kubwa ni kwamba wengi wanaingia pasina kutaka kuingia. Yaani anajikuta tu kwamba alikuwa na mwanamke, labda nimekutana naye leo, nimemtongoza kakubali, labda kapata mimba ghafla, naamua kuishi naye. Lakini sio kwamba nilikaa nikafikiria kwamba nitafute mwanamke sahihi, nikimpata nifuate procedure zote nioe.
Ya, hii inatokana na kwamba baadhi ya watu wengi wanapoanzisha labda au wanapoanzisha mahusiano au wanapotaka kuingia katika ndoa wanakuwa hawajasomana tabia. Na hii mtu anapokuwa ameingia katika ndoa, kwanza una habari kwamba mtu anapotafuta, tuseme mfanyabiashara, anapofanya biashara huwezi ukamkuta mfanyabiashara, mfano mfanyabiashara wa nyanya, huwezi ukafika pale hata kama nyanya zake ni mbovu akakwambia usichukue nyanya zangu, usinunue nyanya zangu, nyanya zangu ni mbovu. Hapana, ndivyo ilivyo na katika mahusiano. Mtu anapotaka kuoa, mtu anapoenda kuoa huwa smart na hawezi kujionyesha ile tabia yake halisi kuwa mimi ni mtu fulani. Kwa hiyo anapomchukua, amekuoa, amekuingiza ndani, ndipo utakuwa yani inakuwa rahisi kumgundua ana tabia gani.
Kwamba inatokea kama emergency tu, nakutana naye ghafla, afu unakuta huenda nilikuwa sijampenda hivyo, ila tamaa zangu tu ndo zikapelekea kwamba nimeingia naye kwenye mahusiano ya kimwili, labda kapata mimba. Kupata mimba labda ni mwanafunzi. Nikisema mwanafunzi,
Lakini tukinavyojua kwamba kama hivyo mwanafunzi miaka 30,
sasa wanafunzi hapo kuna vipengele viwili, sababu mwanafunzi anaweza akawa ni wa chuo pia. Hapo nazungumzia kwa sisi tushakuwa watu wazima, ni labda kuanzia elimu ya chuo. Unakuta binti wa watu katoka mkoani kwao kaja, labda mimi niko Dodoma, sawa, nimekutana naye. First time nakutana naye sijajua kama anasoma. Anakuja nipo naye labda wiki, mwezi, kapata mimba. Unajua age yetu sisi kidogo kwenye mambo ya mpira nini changamoto. Japo mimi siko hivyo.
unavyosema mpira ina maana wewe ni mchezaji wa mpira
Nazungumzia kwamba kwenye mahusiano, kwenye masuala mazima ya kinga, kwa sisi age yetu sisi miaka 15 mpaka 18 mpaka 20 mpaka 25 30 ni changamoto. Wengi akutana na mwanamke anakuwa anawaza ngono tu, ngono tu.
bila kutumia kinga.
Inakuwa hivyo kwa wengi, inakuwa hivyo. Sasa hiyo ni sababu nyingine huja kupelekea kwamba unakuja kuwa na mahusiano ambayo hujayapenda.
Inachukua muda gani katika swala la mahusiano yenu kabla ya kufikia ndoa? Katika masuala ya kuchunguzana, kufahamiana kabla ya kuweza kuweka ndoa.
Hapana, mimi nadhani kwamba hakuna ule muda mwafaka wa kusema mimi naweza nikasema labda katika swala la kuchunguzana mnaweza mkakaa hata miaka 5 unamchunguza na bado usigundue mtu huyu ana tabia gani.
Kila mtu amekuwa akimlaumu mtu mwenzake. Mwanaume anamlaumu mwanamke, mwanamke anamlaumu mwanaume. So, usaliti umekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo inasababisha haya yote ya kuachana. Sawa? Usaliti unaanza, shida inakuwa nini mpaka hii kitu inatokea?
Usaliti naweza nikasema kwa upande wa wanawake, hata wanaume pia, unakuta kuna wanaume wengine una habari wanalelewa, na kuna wanawake mwingine anaolewa tu kwa sababu labda mwanaume ana pesa au ana kazi fulani, na pale inapotokea kuwa kipato au pesa, kazi aliyokuwa anafanya imemkosa au na pesa alizokuwa nazo zimeisha, mwanamke hawezi kuhimili au kuendelea kuishi na mwanaume, lazima itabidi aondoke, kwa sababu aliingia katika ndoa kwa sababu ya tamaa. Unakuta ameingia kwa sababu ya tamaa na si kwa upendo.
Na unavyosema kwamba kitendo cha kwamba kutotumia kinga ndio ile inaingia mimba, si ndio?
Mimba, kwa sababu unajua ina maana usipotumia mpira kuna lolote, kuna magonjwa, kuna mimba.
Kishaingia kipengele cha mimba, sasa hiyo ndio pointi kubwa. Ina maana unakuta labda yule binti kwao labda wana mazingira mengine, kwenda tu ghafla kuambia mimi na mimba inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mnaamua sasa mwanze kuishi kwanza, labda mpate mtoto ndo baadaye uje uende kwa kujua. Sasa inakuwa ni stage fulani ndefu kwamba naanza kuishi naye. Sasa unakuta yule binti labda baada ya kuzaa labda mtoto, sasa naye anakuja kuchekecha, hivi mbona huyu mtu naishi lakini kuna vitu mbona mimi huyu hawezi labda kunihudumia, unajua eh? Labda mimi kipato changu ni kidogo. Yule binti labda nilimdanganya mimi nafanya kazi fulani afu hiyo kazi mimi sifanyi. Lakini ule muda labda alinikuta mimi na viakiba vyangu kweli, tukaenjoy, tukatamba sehemu za starehe zote tukaenda. Lakini sasa baada ya muda mimi nakuwa mzigo umekata na yeye tayari ni mjamzito. Umeona hapo? Kutoa anakuwa hawezi. Unajua sio wote wanaweza kufanya hicho kitu kama hujawahi kufanya.
Kuna baadhi ya kwa mfano kama sisi watoto wa kiume, si ndio? Unakuta mtu ameweza kumuoa mke wake ambaye anampenda kwa dhati, hakuonesha zile tabia na kwamba walikuwa katika masuala ya kuchunguzana na walikuwa wako vizuri sana, lakini unakuta kwamba ugomvi mkubwa sana kwao. Sawa, unakuta uaminifu imekuwa kitu ambacho hakipo. Mwanamke anahitaji nini akiwa ndani ya ndoa?
Ya, ni upendo, ni upendo pekee.
Upendo ni mpana sana, upendo ni mpana sana. Ukizungumzia swala la upendo kwamba hakuna mtu mpaka mtu ameweza kukuweka akaamua kwa moyo wake mkunjufu, akaamua kukuchukua na akaamua kukuweka ndani, tunasema si ndio? Kakustiri, kakufanyia stara. Maana yake tayari ameweza, moyo wake umeweza kukunjuka mpaka akaweza kukupenda. Upendo wa aina gani wewe ambao unaozungumzia kwamba wanawake wakizungumza kwamba mimi nikimfanyia mume wangu hivi nikiwa ndani ya ndoa, basi mashallah Mwenyezi Mungu ataenda kuijalia ndoa yetu?
Mwanamke kumfanyia mwanamume au mwanaume kumfanyia mke. Yupi labda?
Nazungumzia tunaona kwamba wanawake wengi wamekuwa wakionekana kama kuachika. Na mara nyingi sana tunaona taarifa nyingi kwamba sio mwanamke kamwacha mwanaume. Yaani hata kama wewe ukimwacha inaonekana kama wewe ndio umeachika. Umeelewa? Yaani kuna sababu zinazosababisha mpaka watu wanavunjika ndoa, yani zinavunjika mle ndani, shida ni nini?
Ya, mimi ninachofahamu mwanaume anachotakiwa kufanya kwa mke wake ili kuonyesha upendo, mimi najua ni kujali, kujali, kupata hifadhi na vitu vya msingi. Vinapokosekana vile, mwanamke hawezi kuendelea kuishi na mwanaume, lazima ataondoka tu.
Unajua mtu akishakuwa na mimba anakuwa ni mtu mwingine, na akiwa kawaida anakuwa mtu mwingine.
Naelewa.
Tunaweza tukapendana wakati ule ana mimba, tukaishi, tutapitia shida mbalimbali akajifungua, lakini akishakaa kwenye situation yake ya kawaida ataanza kukumbuka, hivi imekuwaje mpaka nimekuwa na huyu? Huyu ana uwezo wa kunihudumia kila kitu, nakuta mimi siwezi, kuna vitu kumpa. Sio labda mapenzi, labda mapenzi nitampa upendo, hela ndogo ndogo atapata, lakini huenda yeye alikuwa anataka awe na mtu fulani ambaye labda ana gari nzuri, umeona, ana uwezo wa kutoka naye kila weekend. Ananikuta mimi sina kipato hicho cha kutoka kila weekend. Mimi ujanja ujanja naweza nikatoka naye, lakini sio kila siku ambapo anataka yeye. Kwa hiyo hapo lazima tuwe tofauti. Sawa eh? Hiyo inakuwa ni shida moja kwamba sasa unaanza kuishi na mtu anaona bora atengeneze mchepuko mwingine. Sasa matokeo yake mbele mimi nikija kugundua sitokubali. Mimi naweza nikamwacha au yeye akaniacha. Kwa hiyo tayari hapo ndio inakuwa chanzo cha kuachana.
Mwanaume yupi ambaye hatakiwi kupewa kipaumbele zaidi katika swala la ndoa? Ni kwamba wewe mwanamke usikurupuke kumuendea kwa huyu mwanaume kwamba lazima tu utaachika. Sifa zipi za mwanaume ambazo anatakiwa aweze kumuoa mwanamke ambaye unahisi kwamba huyu mtaenda naye na hatuweza kusumbuana?
Ya, mimi ninachofahamu kwamba labda wanaume wengi, unaweza ukakuta mwanaume ni mkubwa lakini bado ana tabia za kivulana, na unaweza ukakuta ni mvulana lakini bado ana tabia za kiutu uzima, yani ni mwanaume.
Sasa utamjuaje huyo?
Eh? Utaangalia kikubwa, tunaangalia mwenendo na tabia za huyo mwanaume yupoje. Kuna mwanaume kabisa mtu unamuona na unajua kabisa huyu hata kama akioa hawezi kudumu na mkewe, kulingana na zile tabia ambazo alizonazo pale mtaani au anaishi vipi na watu wanaomzunguka. Hiyo ndio inachangia labda kusema kumwambia mtu ukiingia katika mahusiano au ukiolewa na mtu fulani, huyo huwezi kudumu naye, lazima mtaachana. Lakini unapokuwa na mwanaume, yani unamtizama mwanaume unajua kabisa huyu hata kama akioa, yani mambo yake, jinsi alivyo, jinsi anavyoishi na watu, unajua kabisa hata huyu mtu akioa lazima atadumu na mkewe.
Tumeweza kusikia sababu nyingi sana ambazo wao wameweza kuzizungumza, hususan baadhi ya wale wote ambao tuliweza kuwahoji, umeweza kuwatazama na kuweza kuwasikiliza barabara kabisa. Sasa basi, umeweza kusikia sababu kubwa, nawaambia kwamba sababu ambayo inaweza kupelekea kwamba mwanaume ndo sababu kubwa sana ambayo inaweza kumpelekea yeye na mke wake wakaweza kuseparate kwa sababu tu ya tabia ya mwanaume. Lakini zipo sababu nyingi sana, zile zilikuwa ni baadhi, lakini zipo za watu ambao wanawapiga wake zao, wanapata vipigo heavy, wengine gubu la
Kipigo kile.
wengine gubu la mume, yani mwanaume, hata mwanamke pia anaweza kuwa na gubu pia, umeona?
Hata wanaume pia wanagubu, sio mwanamke. Ila mwanaume too much.
Sasa labda gubu la mume wale ndugu wa mume, nao inaweza kuwa sababu kubwa sana ya kuweza kuachika au kuachana, au mwanamke anaweza kumsikiliza sana mama yake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Labda mimi nikawa mwanaume wako, labda nikaa namsikiliza sana, niko upande wa sehemu fulani. Kwa kuna visa vingi sana, lakini baadhi yake umeweza kuvisikia.
Wengine wanasema pia inatokana na ile mtu anaoa bila kujiamini, yani ile kujiandaa. Unakuta labda hivi kampa demu mimba, unakuta anamlazimu kwamba amuoe. Kwa hiyo unakuta hajajiandaa, labda ndo kwanza amepanga na kichwa. Si unajua wanaume lege eto kigodoro nini fresh. Kwa hiyo unakuta ambao sababu zingi zinapelekea labda mtu unakuwa bado hajajiandaa, ndio maana unakuta baadaye anakaa naye lakini hakumpenda, labda alimtamani tu kwa ajili ya kumtumia demu hivi na hivi. Kwa baadaye unakuta wengi wanatoka kwenye mahusiano au kwenye ndoa.
Kwa hiyo ndoa za sogea tuishi nazo ndo sababu kubwa sana ya kuweza kuachika, yaani kwamba bwana njoo basi bwana tuweze kuishi pamoja, basi tunaweza kuishi pale pamoja, ule mkeka ukaweza kuwekwa, inaitwa ndoa ya mkeka hiyo, ambayo nayo sababu kubwa ambayo inaweza kuweza kuchangia.
Yeah.
Lakini hivi ni kweli kwamba watu hawawezi kudumu kama babu zetu waliweza kudumu miaka mingi tu, yani upo kikongwe amekaa ipo na bibi yake, wametulia na mume wake?
Lazima
Kweli hizi sababu ndo zinaweza kusababisha yote mtu asiweze kumpenda, hawawezi kupendana hivi, yani kama wanalazimishwa. Maana siku hizi huwezi kumlazimisha mtu kupenda.
hamna kulazimisha. Siku zote sasa hivi kupenda kunatokana na moyo. Mtu unampenda kuanzia moyoni. Ukishampenda mtu yani uko lazi, uko tayari kwa lolote juu yake. Hata kama mzazi wako labda hivyo wa kike ampendi, lakini kwa sababu unampenda utamlinda, utamheshimu. Hata akikwambia nipe taraka unashindwa kuitoa kwa sababu unampenda kutoka moyoni. Hiyo ndio inaitwa kupenda.
Unaambia kama kweli unampenda utamlinda. Tukutane tena wiki ijayo ambao utakuwa ndani ya Love Point, ambapo ulikuwa na mimi Paul D. Clark Samson ikiwa na mwenzangu Ziana Bakari.